Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamee kwa wema dhambi zao. Tuitikie twakuomba, utusikie. Uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Vijana, sogeni. Tunanyanyua pamoja, tunashusha pamoja. Hapo ukifika hapo wewe. Nyanyua, ngoja, nyanyua, wewe umeshika wewe. Nyanyua, nyanyua. Taratibu, shusheni juu. Huko juu ya ngazi ya
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baba mzazi wa John Liveti Alois Liveti naye anasogea hapa ili aweze kuweka mchanga katika kaburi la John Village, na pia kuweka kaburi la mwanaye John Liveti.
Jomba.
Marehemu
Naomba mke wa marehemu.
Anakuja kuweka udongo
Naomba mke wa marehemu aje pamoja na watoto.
Felista Nyamilani.
Sogea huko.
Felista
Watoto wengine wako wapi? Njoni watoto.
kwenda
Awekea nani?
kuweka mchanga
Wapicha.
Wapo udongo.
mwanaye.
Mwakilishi wa kwa kata jimbo la Dar es Salaam.
Lakini pia tunafanya sasa hivi walinzi wa nao.
Wafanyakazi wenzake,
Niongoze mbinguni
mwakilishi wa wafanyakazi wenzake,
niishi na Bwana wangu milele yote.
familia wale wa karibu,
Bwana wangu, fungua
familia tayari na mama pale.
Weka tu chini hapo.
macho yako utazame kilio changu, Bwana
Ngoja kidogo.
niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, wewe Bwana, niishi na Bwana wangu milele yote.
Macho yako utazame kilio changu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na Bwana wangu milele yote. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Upotovu wa dhambi yangu. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nihurumie.
Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nihurumie.
Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, Nihurumie. Ninaleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote nimekosa. Nihurumie. Nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nihurumie. Ninaleta na kanisa lako kwako, ninawaleta na viongozi wake, nimekosa, nihurumie. Maombi yangu yafike mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. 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 Nimehesabiwa pamoja na washukao shimoni, kama mtu asiye na msaada. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. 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 Usiku na mchana, tazama nimelilia mbele zako, E Bwana Mungu wa wokovu wangu. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. Maombi yangu yafike mbele zako Bwana, utege ukelele wangu sikio lako. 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 Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Usifahamu ni neno hili
Kesha, angali kesha. Kesha, angali kesha. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Lala.
Kesheni, kesheni basi, ili mpate kuokoka na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tunatumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba malaika maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Aliyoandaliwa kupanda msalaba.
Kwenye ratiba huko.
Watoto wa marehemu hawaje wapanda.
Baba.
Baba panda.
Na msikilizaji, tunaendelea na sasa baba wa
Hebu mjomba mmoja mje mpande na shemeji
Na wajukuu zake wanakuja hapo.
John Liveti
yako.
Wajukuu.
ndio anasogea hapa kwa ajili ya kwenda kupanda sasa msalaba katika kaburi hili akishirikiana na mjomba wa John.
Na shemeji yako.
Zoezi ambayo inafanyika sasa, baba huyo anaushindilia msalaba ule taratibu kabisa, anashindilia msalaba ule vizuri kabisa katika kaburi hili la John Liveti.
Baba marehemu atapanda
Sasa zoezi linaloendelea ni la kuweka mashada.
msalaba maua mwisho.
Baba marehemu
Mke wa marehemu ataweka shada la maua.
Mke wa marehemu pia naye kwa ajili ya kuweka shada.
Kidogo.
Mwisho. Mwisho.
Subiri kwanza, shada la maua anasema litawekwa mwisho, ilo la baba, msalaba huwa baba ataweka mwisho. Aje mke wa marehemu.
Ndio huyo hapa mshauri.
Mama mzazi wa John Liveti alikuwa akiitwa Salvina Kamguna alifariki dunia tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 1998.
Hapo hapo shemeji. Uonyeshe huko. Kwa huko.
Kwa hiyo hapa alibaki na babake mzazi, na baba ndio anashuhudia anamzika leo mtoto wake watatu.
Shemeji kaa huku, mmoja pite kule.
Anashika tu mwenyewe tu anaweza.
Alikuwa na watoto 11, na katika watoto hao 11 mtoto
Msalaba.
Aweke mbele ya msalaba,
walikuwa mwaka
Mbele ya msalaba.
Mbele tukae kwa mbele.
2014 na mwaka 2004, na tofauti yao ndani ya mwaka wa 2004
Isimamishe vizuri. Taratibu taratibu.
amsaidie kule.
miezi 10 tu, miezi 10 tu ndio inatofautisha kati ya kifo cha kwanza na kifo cha mtoto wa pili. Siku 10 tu, sio miezi 10, siku 10.
Shada la pili atapanda watoto wa marehemu.
Yaani wamemzika mtoto wa kwanza, baada ya siku 10 wakamzika tena mtoto wa pili, na huyu ambaye amezikwa leo ni mtoto wake wa tatu.
Hao hapo hapo. Shikeni wote mdogo wenu.
Mtoto wake wa tatu ndio huyu kwa sasa
Bado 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 bado.
Ngoja ngoja kidogo.
8
Mdogo wenu huyo.
Njoo njoo dogo, shika.
Aonekana. Hebu mlete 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 mlete.
Ingia ndani.
Wapande wote kwa watatu kwa pamoja.
Bado
Msogeze mdogo na
Mnamziba mdogo kule
Simama huyo wa nani?
Kaka 2004,
Alimwita mwenyewe Pengo na akambatiza mwenyewe.
Alois naye alikuwa baada ya kumzika huyu mtoto wa kwanza kufariki.
mama zake na marehemu Bitika Mguna na mama Simbalwanga.
Katika Mguna.
Mzee huyu ndo anamzika mtoto wake wa tatu leo hii ambaye ni John Liveti.
Katika Mguna mama Simbaulanga.
Makaburi mbele ya haki, akiwaacha kaka zake pamoja na ndugu zake. Amemwacha ndugu yake Bonaventura, amemwacha
Wasogee kutoka kwenu.
Dada ungesogea na mashada huku kidogo upate wepesi.
pamoja na Isaya. Mzee huyu alifanikiwa kuwa na watoto 11, mzee Alois Liveti, na kulikuwa na mtoto alikuwa akiitwa Makrina Alois Liveti, alikuwa na mtoto Ala Alois. Huyu mtoto watoto Ala Alois Liveti, Isaka Alois Liveti, Patrick Alois Liveti, Patricia Alois Liveti,
Makaka wote wa marehemu na wadogo zake wa kiume. Mbebe taji moja wote makaka na wadogo zake wa kiume wote mbebe taji moja.
Lucia Alois Liveti,
Wewe wewe.
Nafanya.
Celestina Alois Liveti, Alois Liveti pamoja na Isaya
Saya, teremka.
Alois Liveti.
Japoa.
Isaya ndo anakwenda kuweka ua sasa, kuweka taji katika kaburi hilo pamoja na
Haya.
Leo tushike hapa tukande hapa.
kaka zake wengine. Isaya naona hapa yupo Isaya, yupo Isaka, yupo Patrick, wako wote kwa pamoja wanaenda wanaweka taji sasa juu ya msalaba ambao umepandikizwa
Ndio huko bwana.
Dada zake marehemu wote.
Shada
Babake mkubwa.
sasa zake ana
Tia galiva kidogo basi. Uko mbele sana.
Na pia mama mbinji huko vipi? Hiyo mama shuka.
Tia hapo Naona pate picha.
Nifanyaje?
Haya bwana.
Ndio nakwambia baadaye unaanza kujikunja.
Haya, nitavichukua kwako.
Nisichukue kwangu kwenye simu.
Wajomba wa marehemu wakina Kamguna,
Umepata kitu?
Shoti ilikuwa hii kama hiyo nyumbuli huku juu.
Tutavichukua tu hivi tu, haina shida, chukua.
Zipo lakini
Haina shida, tuchukua.
Wajomba hao, wajomba wawili tu ambao wanapita hapa wanaweka taji katika
mashangazi wa marehemu kuna Biti Chikolomu na Biti Liveti kama hapo.
shangazi nao wameweka kama shada katika kaburi la mpendwa wetu John Liveti. Na nikiangalia hapa kuna shangazi mmoja
Wasogeze watu bwana, muda. Wasogeze watu muda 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 bila tuondoa saa moja.
shangazi huyo atamsaidia kuweka taji kwenye kaburi la mpendwa wetu John Liveti. Amekwisha weka shada hilo tayari.
Nikachukua nafasi hii kuwakaribisha Tumaini Media, wafanya kazi wenzake na marehemu.
Haya, zamu sasa ya Tumaini Media kwenda kuweka taji sasa.
wako wengi tu.
Wanakuja wanakuja.
Media taji ambalo Mimi nitawakilishwa, mimi na Mayemba Mayemba tutawakilishwa na Alex Kachelewa, Benedict Shawa, Martin David Kuhanga ambao watakwenda kuweka shada hilo, kwa sababu sisi wengine tutakuwa hatuwezi mkono.
Wewe ndo natoa.
Haya, kuna Alex Kachelewa, Martin Kuhanga pamoja na Benedict Shawa wanaweka taji hilo sasa kuwakilisha Tumaini Media.
Paroko kwa mtume Yesu, paroko kwa Romano Katoliki shirika kabisa.
Wanaitwa pale tayari wamekwisha liweka taji jekundu na maua ya kijani.
Mwakilishi kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam,
Haya, mwakilishi kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam naye anaitwa ili aweze kuweka shahada hapa, na anakuja hapa Sixtus Mjahuzi anakuja sasa ili kuweka taji kiongozi kutoka UKAKATA, anaweka taji lile katika kaburi hili. Mashada ndio watu hapa.
mashemeji wa marehemu,
Haya, mashemeji wa marehemu nao wanaitwa sasa, nao wanasogea hapa kwa ajili ya kwenda kuweka mashada katika kaburi la mpendwa wetu John Liveti. Mashemeji hao wakisogea wakiwa wamevalia sare zao nyeusi, shati nyeusi na tisheti nyeusi kwa wale wavulana, fulana nyeusi, na kwa mama amevaa magauni meusi.
Mashemeji zao, mashemeji zao. Hapo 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 hapo.
Haya, hao wanaleta sasa mashada yao katika kaburi hili la mpendwa wetu John Leveti.
Haya, mashemeji, mashemeji.
Kumbuka tu kwamba msikilizaji, matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia chaneli yetu ya YouTube Tumaini_TV.
wanakwaya,
Basi ukiangalia hapo, basi unaweza kufuatilia matangazo moja kwa moja, ambako kule mtangazaji wetu ni Edita Mayemba.
mwakilishi kutoka wanakwaya.
Wanakwaya nao wanakuja kuweka shada sasa, kama ambavyo nilikwambia awali na kama ulivyosikia, wanakwaya hawa John Leveti alikuwa ni mlezi wao, amefanikisha kurekodi CD yao walipokuja Dar es Salaam na mambo mengine mengi.
Kuna mwakilishi kutoka parokia teule ya Goba alikokuwa mwana muumini mwenzao na marehemu
Haya, mwakilishi kutoka parokia teule ya Mtakatifu ya Bikira Maria
ya Dar es Salaam.
Tumekusikia sisi.
Imakulata Goba kule, naye anasogea. Kumbuka kwamba Goba marehemu John Leveti alikuwa ni katibu, kwa hiyo akaitwa sasa kuweka shada katika kaburi hili la mpendwa wetu John Leveti. Weka shada hapo, kusikiliza orodha nyingine itakuwaje hapo.
Majirani au wapande wa majirani? Majirani. Jamani, kuna mashada madogo madogo wangepewa majirani, wapande majirani. Jumuiya jirani. Haya.
Jumuiya.
Jumuiya ya jirani hapa hapa
Jumuiya jirani. Mwenyekiti wa jumuiya awakilishe
mwenyekiti wa jumuiya hapa
au mwakilishi aliyoteuliwa na jumuiya.
huku Mahenge naye anasogea kwa ajili ya
Jumuiya ya Dar es Salaam ya Mahenge.
wenzake, lakini pia wale majirani nao watapata nafasi kuweka
Jumuiya ya
Mahenge.
shada
Wapi mama? Mvua.
ndio watu wanasema jumuiya ya Mahenge.
Ya wapi? Tunachelesha mapadri.
Sana kaburini hapa watu
Wanajumuiya, mwakilishi mmoja kutoka wanajumuiya tulioshirikiana nao.
na amesema chochote
Naomba mgawane gawane hayo maua mjoni mweke.
Gawane majirani ya maua moja moja ile la mkononi.
Gawane gawaneni maua.
hapa
Gawaneni maua mje mweke.
sana. Taarifa zinasema kwamba
Pande pembeni tuzunguke kaburi.
Mzunguke, mzunguke, mzunguke.
Haya, karibuni karibuni. Karibuni tuweke wote.
hapa kumbuka kwamba mwezi juzi ulikuwa mwezi ule wa Jubilei ya Agosti.
Tunachelesha mapadri.
Kwa hiyo John alikuja hapa na alifika tarehe 16.
Nataka nini?
Tarehe 17 alitembelea ndugu zake kama
Basi hapo kapewe na majirani apande.
Mimi mtani wenu mbona
Tunamtambua, simama kapanda huo.
mbona mama bwana.
Ndio baba atamalizia msalaba, majirani wapande maua, amalize amalizie baba msalaba.
Ya ndugu zake, mama yake mzazi, dada yake pamoja na mdogo wake walikuja wakasaidiana na wanafamilia wenzake kufanya marekebisho ya makaburi hayo, kuyaweka mazingira mazuri, na baada ya hapo akaondoka na kuja kuendelea na shughuli nyingine pale Radio Tumaini. Lakini mwisho watu wa hapa wamemuona John akiwa hai
Baba marehemu aweke msalaba.
Mwombe tu aje aweke hapo katikati, katikati. Aje katikati tupate picha.
Mwongozi aje aweke hapa katikati.
pamoja na kushirikishana katika mambo mbalimbali mwezi wa 10 mwaka uliopita, mwaka 2020. Kwa bahati mbaya sana John alipoondoka,
Hapo hapo. Haya, mwache tu, mwache tu, mwache tu.
Mwachie.
tumemleta hapa John huyu yule ambaye aliondoka mwaka uliopita.
Mwache aweke mwenyewe.
Leo hii tumemleta hapa, hajafika mwenyewe, tumemleta
Mapadri pata sauti.
Tumsifu Yesu Kristo. Zoezi letu la kupanda maua limefikia hapa, tunamkaribisha padri kwa kuhitimisha ibada yetu.
Asante. Sasa atatuhitimisha ibada ya hapa makaburini, alafu baada ya hapo
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa niaba ya parokia ya Kwiro na jumuiya husika ya parokia ya Kwiro, tunapenda kutoa pole kwa familia ya mzee Alois Liveti, mama, ndugu, jamaa na marafiki, na kwa namna ya pekee wafanyakazi wenzake wa Tumaini Media kule Dar es Salaam kwa kupotelewa na mpendwa wao, mpendwa wetu John Alois Liveti. Kwangu mimi binafsi ningeweza kusema nimemfahamu huyu tangu mwaka 2009 wakati najiunga seminari kuu ya Segerea. Tulikuwa tunaweza kuitana Mtua baada ya kusikia kwamba nimetoka Mahenge na yeye ametoka Mahenge. Na nilifikiria fika kwamba kwa sababu ndugu ukisikia jina fulani unajua limetoka kanda fulani. Niliposikia Libongi ama Liveti nikajua moja kwa moja ni Mtimbira, na mimi kwangu ni parokia Mtimbira. Kumbe tulizoeana kama ndugu, jamaa na rafiki. Basi ninapenda tena kutoa pole kwa baba, wajomba, mke wa marehemu, watoto wake. Ndugu yetu tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Sisi tuliobaki hapa duniani tumuombee mpendwa wetu John Liveti, na kwa namna pekee sana kwa sadaka ya misa takatifu tunaposali kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, tuweze kumuombea mpendwa wetu pale alipotenda kama mwanadamu angali haya hapa duniani. Kwa sala zetu tumtoe pale alipo na afikie kanisa lile la kwanza, kanisa la mbinguni. Na kama yupo kwenye kanisa lile la kwanza la mbinguni, basi ndugu yetu John Liveti awe muombezi wetu. Ninapenda tena kutoa pole kwa uongozi mzima wa Tumaini Media na watu wote wenye mapenzi mema walikuja kumsindikiza mpendwa wetu, ndugu yetu, rafiki yetu John Alois Liveti. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Waumini katika Kristo, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Naona zoezi letu limeishia hapa. Mishumaa hamna nani? Kibiriti.
Na mpendwa mtazamaji wa ukurasa wetu wa Facebook mubashara wa Radio Maria Tanzania, iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako, hapa ndipo tumehitimisha safari ya mwisho ya ndugu yetu mpendwa wetu John Alois Liveti aliyekuwa mtangazaji na wa radio na TV Tumaini. Hii ni safari yake ya mwisho. Basi tuendelee kumwombea Mungu ili aweze kumwonyesha mahali pale alipomwandalia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Basi kutoka hapa katika makaburi ya Kwiro sina la ziada, nikutakie maombezi mema kwa ajili ya mpendwa wetu John Alois Libongi ambaye ametutoka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu ampumzishe, ampe yale anayostahili kutokana na maisha yake hapa duniani. Kukuaga kutoka hapa ni mimi Christopher Tayari, mwakilishi wa Radio Maria Jimbo Katoliki la Mahenge, ninasema asanteni. Endelea kuisikiliza, kuitazama na kuichangia Radio Maria Tanzania iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako.